Tumeweza kuongea kwa pamoja hapa na kueleza, kila mzazi hapo amefunguka jamani, namna ambavyo yeye anaweza kufanya pale tu ambapo anaona mtoto wake hafanyi vizuri katika masomo. Wengi wamezungumza hapa mengi. Teacher Black, watu wamefunguka sana hapa kwa kweli, na kuna maswali mengine labda hapa ya kuongeza ongeza vinyama, lakini Teacher Black yuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia nafasi ya mzazi au mlezi pale ambapo mtoto hafanyi vizuri shuleni. Karibu sana Teacher Black,
Mimi nashukuru sana, ni wasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kazi endelee.
Na kwa kuwa tumechagua kazi endelee, basi nami acha niwajuze zaidi kiundani ni nini mzazi aweze kufanya kuhakikisha maendeleo ya mwanaye yanaendelea kuwa pazuri, lakini pia kumuondoa katika janga ambalo litamfanya kuendelea kuwa nyuma kimaendeleo yake ya darasani, hasa katika uwezo unaopaswa kuwapo naye. Na hapa nitaelezea katika mitazamo tofauti tofauti. Kidogo nitaenda kimalezi ambao ni parental care, lakini pia nitaenda katika spiritual fact, yani maana yake tuongelea kidogo sababu za kiroho. Lakini mwisho nitaelezea sababu ama nyanja za kiufundishaji, teaching methodologies. Kwa nitajikita katika hizo engo tatu ili kuweza kumjuza mzazi nini afanye kuhakikisha matokeo ya mwanaye yanaendelea kuwa mazuri. Kitu cha kwanza kabisa mzazi anachotakiwa kufanya kuhakikisha mwanaye anakuwa na maendeleo mazuri ni kumchagulia shule yenye sifa na hadhi ambayo inaendana na uwezo wake. Ninaposema shule inaendana na uwezo wake, kuna aina za shule kidogo zina makundi maalum. Tuna inclusive class na exceptional classes, yani madarasa yale jumuishi, lakini pia kuna madarasa yale ambayo yanatenganisha kulingana na nature ya wanafunzi. Ndio maana kama ushawahi kusikia kuna shule za mazoezi. Neno shule ya mazoezi manake yule mtoto aidha anakuwa na mapungufu fulani, kwa akienda katika ile shule anakuwa treated kulingana na hali alionayo, aidha kiakili ama kiuumbaji. Hiyo pia inaweza kumsaidia mtoto. Lakini pia kuna aina ya shule nyingine zimejikita katika mfumo wa kidini. Kuna mtoto mwingine akisoma katika malezi ya kidini, aidha Uislamu au Ukristo, inaweza kumsaidia pia kufanya performance yake iwe kubwa zaidi. Lakini kitu kingine katika namna ya uteuzi wa shule kwa mzazi, lazima azingatie pia jinsia. Kuna watoto wengine akisoma tu yeye na wasichana wenzake haelewi, lazima asome msichana akiwepo na mvulana pia, au mvulana akisoma yeye na mvulana wenzake pia kidogo haitoeleweka. Lakini akisoma yeye akiwa na msichana, hapo kidogo kuna mutuality na kuna intimacy, yani kuna ule ukaribu unaotokea. Lakini kuna wale wengine ambao yeye anataka asome kwa wasichana wenzake, asome kwa wavulana wenzake. Kwa hiyo mchagulie pia aidha shule ya jinsia moja au shule zenye jinsia mbili tofauti. Hicho ni katika kipengele cha kwanza ambacho mzazi anatakiwa afanye. Lakini kipengele cha pili, nini mzazi afanye ili kuhakikisha uwezo wa mwanaye unaendelea kuwa mzuri, ni kumwandalia vifaa vya kiusomeaji. Tunaita learning materials. Facilitation yote ya learning materials mtoto akiwa nayo itamsaidia zaidi. Hapa nazungumzia mzazi anapaswa kuandaa kila kinachopasa kwa mtoto ili aweze kusoma vizuri. Kwa mfano vitabu, madaftari, lakini pia vifaa vya kiusomaji, labda vifaa baadhi vya kufanyia majaribio kadha wa kadha. Kuna mikebe ile ambayo inakuwa imebeba vifaa vyote. Hiyo itamfanya mtoto kiusomaji awe vizuri. Kuna muda mwingine mtoto anapotaka kusoma akakosa hivyo vitu, basi kidogo inamnyima, inamwandamine ule uwezo wake wa haraka ku grab material ili aweze kuweka katika kichwa chake. Lakini njia ya tatu ambayo mzazi anatakiwa kuifanya katika maandalizi ya awali ni lugha anayoitumia mzazi na lugha anayoitumia mwalimu. Hapo nitaunganisha makundi mawili. Kuna lugha ambazo zinahamasisha mtoto kusoma. Mtoto amekuja na matokeo labda amepata 40 ya 100. Mzazi usikimbilie sana kumtukana mtoto. Ona unavyofeli, jinga wewe. Maneno makali. Mpaka kuna muda mwingine tunawafananisha watoto wetu na wanyama. Uta mzazi anaita mbwa, anamuita mwanae. Sasa ile sio lugha nzuri. Inaendelea kumshusha chini. Tunaita mind jeopardization. Unaendelea kumshusha katika yani akili yake inaendelea kudhoofika kwa sababu tayari umeshamshusha na umemfananisha na kitu kingine ambacho kinamnyima ubinadamu. Kwa hapo mzazi anapaswa atumie lugha ya faraja, encouragement language. Hapo angalau amhamasishe basi, pole mwanangu, umefeli, lakini nahitaji kuona.
Mwezi ujao, mtihani ujao unafanya vizuri zaidi. Hapo ulikosea 1 2 3, lakini jaribu kutafuta hiki 1 2 3, hiyo itamsaidia. Lakini pia tufahamu kipengele kingine ambacho mzazi anatakiwa kukifanya ili mwanae aendelee kuwa vizuri ni kitu kinachoitwa utoaji wa zawadi. Yaani tunaita rewards. Kwenye zawadi kuna aina mbili, kuna positive reward na negative rewards. Zawadi mzuri ni zile za kuhamasisha, lakini pia kuna zawadi nyingine, adhabu nayo ni zawadi. Adhabu nayo ni zawadi.
Shombo, adhabu nayo ni zawadi.
Ehe.
Umefanya vibaya unapewa zawadi.
Ehe.
Mpaka unaweza kujiuliza, kwani bwana nimefeli alafu nimepewa zawadi. Kumbe nikifanya vizuri zaidi zaidi itakuwa kubwa zaidi.
Mm.
No.
Ndio maana yake.
Kuna zawadi ambazo mtoto anapaswa kuzipata pia ili iweze kumhamasisha kufanya.
Mhm.
Kwa maana kwamba zawadi ya adhabu ni pale mtoto anapokuwa na uvivu au uzembe ambao ni wa makusudi. Mkumbushe kwa kumwadhibu kidogo. Na zile adhabu zisiwe adhabu za kumwathiri kisaikolojia, ziwe adhabu ambazo zinamkumbusha tu. Hicho ndicho mzazi anachotaka kufanya. Lakini katika cha nyongeza, mzazi ili kumsaidia mtoto, twende kiroho sasa, anatakiwa afanye nini? Kwanza, hakikisha unamtengenezea mwanao mazingira ya ibada mara kwa mara. Ibada ni mchango mkubwa sana. Iwe kwa Wakristo iwe kwa Waislamu, wamezungumzia swala zima la ibada, kumcha Mungu chanzo cha maarifa. Unaona? Kwa hizi kauli kama hizi bado zinampa nguvu mtoto anapokuwa karibu na Mungu wake, anajitoa kwa Mungu wake, pia napo kuna neema fulani ambayo inaendelea kumsaidia spiritually, kiroho, ile ambayo inaweza kumjaza nguvu ya kuwa na uimara, lakini pia kuwa na ile general confidence ya kuweza kufikia malengo yake. Lakini sijaishia hapo. Mzazi pia anachotakiwa kufanya ni njia shirikishi. Njia shirikishi maana yake nini? Mzazi si yeye peke yake ambaye anaweza kumsimamia mtoto ana uwezo. Ni pande tatu: mzazi, mwalimu na mwanafunzi. Hii tunaita triangular method. Ni njia ya pembe tatu. Kwamba tunaye mzazi hapa juu, hapa chini tuna mtoto, kushoto tuna mwalimu. Kwamba lazima awe na ushirikiano wa karibu. Kuna wazazi akishalipa ada akamaliza. No, mfuatilie mtoto.
Mm.
Piga simu kwa mwalimu, nenda shuleni, muda mwingine mshtukize mwalimu, muda mwingine mshtukize mtoto, aone hicho kitu kwamba okay, mzazi wake yuko active. Kuna muda walimu na sisi tunajisahau sababu ni binadamu.
Mm.
Unaweza kukuta mtoto mmoja mzazi anamsumbua. Sasa sisi tuna watoto 100 darasani. Kwa claim na kuwahudumia wote unaweza ukateleza, lakini ukiwa na ile kukumbushwa kwa mara kwa mara bado inakusaidia kukujenga zaidi. Mwalimu unakuwa committed katika kazi yako, lakini pia mtoto naye anajua mama akija kazi ya moto. Kwa hiyo hakikisha unafanya vitu hivyo. Nihamie sasa katika upande mwingine wa mwisho katika nyanja za kiufundishaji. Mzazi unatakiwa upime unapompeleka mwanao, je, kuna njia zipi za usomaji? Kwanza kiteknolojia, kumrahisishia mtoto usomaji wa haraka na usomaji mwepesi. Kwa maana kwamba usomaji kiteknolojia unamsaidia mtoto kumhamasisha zaidi. Sasa hivi kuna shule nyingi zinatumia tablets, zinatumia computers, zinatumia projector, lakini pia zinatumia michezo mbalimbali ambayo inamtengeneza mtoto kiteknolojia na kuwa na ile tension ya kufuatilia kipindi mara kwa mara. Lakini pia kuna njia nyingine ambayo mzazi anatakiwa afuatilie. Je, katika hii shule nampeleka mtoto au kile anachokipata shuleni kiko sahihi? Kuna uzingatiaji wa mitaala ya kielimu, syllabus. Tunahisi syllabus inamhusu tu mwalimu. No. Tunaposema chochote kinachohusiana na elimu kina kitu kinachoitwa stakeholders, wadau wa elimu. Mdau wa kwanza ni mzazi, parent. Mdau wa pili ni serikali. Alafu mdau wa tatu ni wadau wa maendeleo, taasisi binafsi. Alafu muhusika katika hawa wadau ni mwanafunzi na mwalimu. Lakini pia tuna wale wadhibiti ubora wao. Kwa hiyo na wewe mzazi upo katika wale wadau wa elimu. Kwa hiyo unatakiwa udhibiti ubora wa kile kinachofanyika. Je, unajaribu kufuatilia syllabus inataka nini na ndicho anachokipata mwanao shuleni? Wazazi wengi tunapeleka watoto shule kwa sababu mtoto fulani yuko pale. Wazazi wengi tunapeleka watoto shule kwa sababu kila siku panapigwa picha Instagram zinatumwa, muonekano wa majengo. Yaani that's nothing in education. Yaani hicho si kitu katika elimu. Tunataka uende you dig in, yaani chimba sana, nenda ndani zaidi.
Mm.
Hapo tunaweza tukaelewana vizuri.
Mm.
Lakini pia isiishie hapo. Tunatakiwa tutazame pia mfumo wa malezi ya shule husika. Jinsi mwalimu anavyomkea mtoto ndivyo anavyomtengeneza kuwa na uwezo zaidi. Hili zoezi nataka niwape leo wazazi wanaotusikiliza.
Mm.
Ukirudi nyumbani mwite mwanao, muulize, endapo mwanangu ukitamani kuja kuwa mwalimu, unatamani kuja kuwa kama mwalimu nani?
Mhm.
Mwalimu atakayemtaja huyo wa kwanza, hakikisha unatafuta mawasiliano yake.
Ujue ana kitu gani na gani na gani. Hapo ndo utanielewa nini namaanisha. Lakini pia hautamani kuwa mwalimu kama mwalimu gani, atakutajia. Pia mtafute huyo mwalimu, ujue ana kitu gani na gani.
Mm.
Mwisho wa siku jibu utakalolipata ni kwamba mwalimu anatakiwa awe na kitu kinachoitwa friend line. Tanisamea, najitahidi sana kutumia Kiswahili, Kiingereza kinanisumbua.
Mm.
Unaona, ni kwamba hakikisha mwalimu una ile umetengeneza ukaribu na urafiki na mtoto. Yaani akikuona akufurahie. Unaona, akukimbilie, mpe tano, mpe mkono, kaa naye, ongea naye taratibu kama rafiki. Hapo mwanafunzi atakueleza mengi na utaona udhaifu wake uko sehemu gani uweze kumsaidia. Sasa usitumie njia hiyo pia kwa sababu ni mwalimu kwa karibu na mwanafunzi uingize dhambi nyingine. Mungu anatuona. Kwa lazima usimame katika ule mstari wako na uangalie professionalism yako, taaluma yako na misingi yake. Mwisho labda nimalizie tu kwa kusema hivi. Katika yote haya mzazi anatakiwa afanye vifuatavyo kama ziada kumsaidia mwanafunzi aweze kuwa na uwezo mzuri darasani. Moja, kuhakikisha nje na muda wa masomo anapata masomo ya ziada, lakini kwa walimu sahihi. Ni virahisi sana kila mmoja kuwa mwalimu, lakini ni vigumu sana kuwa mwalimu mbobevu. Narudia tena, ni virahisi sana kila mtu kuwa mwalimu, lakini ni vigumu sana kila mtu kuwa mwalimu mbobevu. Kwa maana kwamba tunahitaji ubobevu ili aweze mtoto kufundishwa. Na ubobevu katika mwalimu anatakiwa kwanza ajue teaching methodologies, nyanja na mbinu za ufundishaji. Mbili, ajue falsafa ya ufundishaji, yani philosophy of education. Tatu, ajue saikolojia ya elimu, yani psychology of education. Na nne, ajue kitu kinachoitwa planning, management and policy in general. Ajue sera, mfumo wa usimamizi na uandaaji wa kila kitu kinachotakiwa katika mfumo ya elimu. Ndio maana hiyo ni misingi mikubwa ya mwalimu yeyote anayesoma. Kwa ukimchukua engineer huwezi ukamkuta yeye ni mwalimu kwa sababu hana teaching methodologies, hana nyanja za ufundishaji. Kwa hakikisha mtoto wako unapomtengenezea masomo ya ziada, mkutanishe na mtu ambaye yuko sahihi katika kipengele hicho. Na kitu kingine ambacho anatakiwa akifanye mzazi, hakikisha anamtafutia marafiki ambao wanamzidi uwezo darasani ama wana uwezo sawa darasani, lakini wanaweza kubadilishana idea kwamba huyu ni mzuri katika somo la history, awe na rafiki ambaye ana uwezo katika somo la geography. Watakapokaa kusoma, huyu anamlisha cha history, huyu anamlisha cha geography. Kwa hiyo wanabadilishana mawazo ili kuweza kufikia malengo. Na kingine, mzazi ili kuweza kumsaidia mtoto kufikia malengo zaidi ni kuhakikisha anamtafutia vitu vya ziada ambavyo vinamwezesha kusoma kwa uhalisia, kwa kuona. Kwa mfano, tuliwahi kufanya project moja ya vitabu, hizi novel, plays na poems, ambazo tukaviigiza kutoka kwenye written form katika mfumo wa kitabu cha kusomeka kikawa kama mfumo wa video form. Nitatamani siku moja kupitia DMG tufanye tu display kupitia Dodoma TV, tuonyeshe walau tamthilia moja ambao nakumbuka madam mlisoma Three Sisters One Husband, The Black Amity, vile vitabu kwa mfano sisi pale BSL tumevirahisisha kwa kuviigiza, vimekuwa full video film, kana kwamba nikiingia na mwanafunzi darasani kwetu kuelewa ni rahisi sana.
Mm. Mm. Yeah.
Ndani ya muda mfupi anasoma vitu vingi, lakini pia anakuwa amekiona kwa uhalisia. Wazungu wanasema when I hear I can remember, but when I see I understand and I remember.
Mm.
Nikisikia tu naweza nikaelewa na nikakumbuka, lakini nikisikia na nikaona nitakumbuka, nitaelewa na sitasahau mapema zaidi. Kwa hiyo inaweza kumtengenezea mwanafunzi zaidi, kumletea tija. Kwa kuna vitu kama hivyo, lakini pia kuna applications ambazo zinatumika katika simu. Kama mzazi una application ambayo inaweza kumsaidia mtoto kusoma kwa muda wake wa ziada, hebu mpatie, ila umlimit asipitilize kutumia matumizi ya simu kwa njia tofauti zaidi. Hiyo inaweza kumsaidia. YouTube sasa hivi kuna programs zinasaidia kusoma, lakini kuna applications nyingi. Kwa mfano kuna programs zimewekwa, sidhani kama nitakuwa nakosea kuzitaja. Kuna program kama Shule Direct, kuna THL, naona kuna Elimu Hub, kuna vitabuonline.com. Hizo ni baadhi ya application na programs zinazoweza kumsaidia mwanafunzi kufikia malengo yake kiusomaji na kuboost up uwezo wake darasani. Nimesema mengi sana, lakini kimsingi wajitahidi kuelewa hayo wazazi, na kesho watasema asante kupitia Dodoma FM. Thank you.
Haya, sasa Teacher Black, kulikuwa kuna nanilio hapa kwamba wazazi wengi wanapokuwa wanampima mtoto kwenye kutokufanya vizuri huwa wanaangalia tu amekuwa wangapi au angalie wastani. Yaani wanaangalia tu umeshika nafasi ya ngapi?
Tatu bora wanataka wenyewe.
Nimeshika nafasi ya 11, sio nimeshika nafasi ya 20.
Ah, shafeli huyu.
Hataki hata kuangalia ule wastani pale, kama hata wastani wake uko kwenye ngapi. Hebu tuambie.
Okay, ni kosa kubwa sana ambalo wanalifanya na natamani nadhani kosa linaanzia kwetu sisi walimu.
Mm.
Tunashindwa kuwaelimisha wazazi kwamba nafasi ya darasa sio wastani wa ufaulu. Position ni kitu cha ziada sana, kinakuja cha pili. Tumtengeneze kwanza mtoto awe na uwezo. Umenikumbusha mbali sana. Nilipokuwa form 3 kama sio form 4, mwalimu wangu wa Kiingereza alitoa mtihani. Alikuwa anategemea kabisa mimi niwe na 80 au 90, lakini nilipata 64.
Mhm.
Afu wa kwanza akawa na 78. Lakini ulikuwa ukituchukua uwezo wangu na yule aliyepata 78 alikuwa anamzidi siku zote katika practice, yani matumizi ya kile kitu tulichokifanyia mtihani.
Mhm.
Sasa akataka kuniadhibu, nikamuuliza mwalimu, unaniadhibu kwa sababu ya namba za kwenye matokeo au uwezo wa mwanafunzi? Unaona? Yaani ile swali lilimshtua, unamaanisha nini? Nikamwambia mtihani uliotoa niliteleza tu kisaikolojia, lakini nakifahamu, hem tukipractice kwa vitendo badala ya kuandika.
Mm.
Mwalimu hakunichapa. Nilimuelewa sana. Tulikuwa tunamuita Professor Zangwe mpaka leo namkumbuka. Sasa huu ni mfano dhahiri kwamba mwalimu anatakiwa mtengeneze mwanafunzi kukifahamu kile kitu kabla ya kufikia namba. Pili, mzazi afahamu kwamba mwanangu ana uwezo na hiki kitu, lakini pia atengeneze kwanza wastani. Kuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu ni namba tu za kupangika kiutaratibu wa matokeo. Kumbe ili tumpate wa kwanza mpaka wa mwisho, lakini sisi tunachotaka kufahamu ni ule uwezo. Moja.
Mm.
Lakini mbili, tunatakiwa sisi pia sera ya elimu ibadilike. Tunawapima sana watoto kwa kuweka matokeo ya kubandika kwamba wangapi wangapi wangapi.
Mhm.
Hem, tutumie mfumo wa matokeo ya form 4, form 6, darasa la 7. Kule hawapangwi amekuwa wangapi, ila amepangwa amepata division ngapi.
Mm.
Kwa vivyo hivyo na huku tutumie mfumo huo kuanzia darasani. Mimi kukupa position ni ngumu sana, ila nataka nione umefanya wastani upi, na si tu wastani, nione unaweza kukitumia kiasi gani. Hivyo ndivyo.
Mhm.
Yeah.
Shombo, umeelewa eh?
Mapema sana. Mimi ndo naipenda hiyo.
Eh?
Kama division 1 na division 1 hujulikani huyu wote division 1 imekuwa wa kwanza, mnajiongeza wenyewe.
Mm. Ndio. Eh.
Sio kwamba na wastani wa 99 nimekuwa 42 kati ya wanafunzi 50 naambia nimefeli. No. I'm not a failure.
Mm.
Lakini mzazi mwingine ana panic nini 99, yani kuanzia kwanza mpaka wa 10 au wa 20 au 50 au upo 99, yani mwanake ungefungia mkia wewe wakati na wastani mkubwa tu.
Mm.
Mimi nishasema katika maisha yangu, hata mzazi wangu mimi nilimwambia angalia wana wastani ngapi. Hizo namba achia wengine huko. Umeona eh? Mimi angalia tuna na wastani wangapi, alafu nafahamu Kiingereza basi.
Mm.
Kwani nikienda nyumbani kuzungumza Kiingereza mama wangu kwambia ah, kumbe na mwanangu anasoma. Alafu anaangalia kwenye wastani hapo chini hapo.
Mm. Mhm.
Namba za nia, alafu wanafunzi teacher utanisaisha. Kwa wanafunzi pia ambao wana deal. Yaani wanakuwa na kimuhemuhe sana na namba. Yaani kuanzia anataka single digit, kuanzia wa kwanza mpaka wa 9, wa 10.
Ndio.
Akianza kwenye 11 na hamna kitu. Na I think kuna psychological problem hapo kwa wanafunzi wanaotaka tu kuangalia namba amekuwa wangapi badala ya wastani.
Nitakujibu kisaikolojia. Mara nyingi huwa ni watoto wa kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 6. Tunaita the age of monotolism. Ni ule umri ambapo mtoto anataka ajimilikishe uwezo.
Okay.
Ila kuanzia class 7 kwenda juu kidogo wanakuwa wameanza kutibika. Ila ukimwona anaendelea basi ana psychological problem kwamba anataka kuwa, mara nyingi sana waga wana asili za kuwa viongozi hapo baadaye. Kwa hiyo anatamani aonekane kinara all the time.
Okay. Ku maintain.
Ehe, jeshini wanatumia neno mng'ao.
Mm.
Yaani anaonekana, anataka kila siku aonekane.
Mng'ao. Yaani yeye peke yake ndo anaonekana mle.
Ehe.
Ile namba Tanzania ndugu yangu. Na mwanzoni pia wakati tunasoma message hapo tuliona watu walichangia.
Mm.
Ndio.
Kuna wengine wakasema fimbo haifundishi.
Mm.
Sawa? Kuna umri ambao unatakiwa kutumia kiboko na umri ambao unatakiwa kuzungumza na mwanao. Kuna mwingine anasema muite chumbani, zungumza naye.
Mm.
Kwangu mimi kiboko inaweza kawa ni suluhu ya mwisho kabisa baada ya kutumia suluhu zaidi ya 4 kushindikana. Na kiboko naweza nikakitumia mara moja kwa mwaka. Zamani nilikuwa mwepesi sana kutumia kiboko kwa mwanafunzi. Kwenye historia ya shule ambazo nimewahi kufundisha Tanzania, kuna shule moja inaitwa Mzinga High School Dar es Salaam. Nilikaririka kwamba ni mwalimu mmoja mchapaji mzuri sana, ndio maana adhabu zote za kisheria nilikuwa napewa mimi bakora. Lakini baadaye nikuja kugundua kwamba inatengeneza gap kubwa sana kwa wanafunzi wangu. Nikaamua kubadilisha mfumo. Nikaamua kuwa rafiki.
Nadhani kwa Tanzania mwalimu ambaye anaingia amevaa jeans au t-shirt darasani anaweza kawa kwanza mimi. Kwa sababu nataka nimfanye mwanafunzi wa kwanza comfortable, ahisi kwamba mimi ndo yeye afu yeye ndo mimi. Alafu moja kati ya mwalimu nisiyependwa kuitwa teacher duniani ni mimi.
Saa.
Napenda tu niitwe daddy. Yaani akija darasani niite baba. Yaani ajisikie kwamba yes, niko na baba yangu wa nyumbani afu tunapiga naye story.
Okay.
Alafu kuna muda nampa mwanafunzi ile nafasi ya kupiga naye story, ya kwenda naye kwenye michezo nje na masomo, aone kwanza okay, huyu ni rafiki yangu.
Nje ya masomo.
Kwa hiyo nijue madhaifu yangu yako vipi, lakini naweza kanitibu vipi. Kiboko ni cha ziada sana pale inaposhindikana njia zote. Japo kuna aina pia wanafunzi. Kuna tunaita aggressive students, wanafunzi ambao wamekuwa na akili ya kama tuseme neno ukatili. Ule ni watukutu, kapitiliza kupita kiasi.
Watukutu hao.
Yule anatakiwa atibiwe kwanza kwa kiboko. Umtengenezee kwanza uoga asilifanye ile jambo, alafu msogeze awe rafiki, umtengenezee heshima. Moja, mtengenezee uoga. Pili, umtengenezee heshima. Alafu ukishatengenezea heshima utamtengenezea aibu kwamba nikimkosea huyu mbona namheshimu, ngoja nipambane nisimkosee. Utakuwa umeshamtibu, umemtoa kwenye line. Lakini cha kwanza, tengeneza mazingira ya kuongea na mwanafunzi wako kiurafiki, au ongea na mwanao kiurafiki. Pili, muelimishe kwa mfano. Tatu, hakikisha unamtengenezea ile sehemu ya udhaifu wake, unamnyima mwanya kufanya hivyo. Kwa mfano, unajua kabisa mwanao unakutana naye kila siku sababu saa 10 anatoroka kwenda mpirani. Kwa mnyime ule muda wa kwenda mpirani, mwekee nyumbani pale pale achezee, au mpe activity fulani. Hiyo itakuwa msaada mkubwa kwake.
Haya, sisi tunakushukuru sana Teacher Black.
Okay.
Thank you.
Ametusaidia jamani, wazazi na walezi hapo. Najua mengi mlifunguka hapa, lakini Teacher Black ni kama amekuja kusawazisha na kukuonyesha tena njia nyingine bora zaidi ya namna ambavyo unaweza kumfanya mtoto wako akafanya vizuri katika masomo yake. Tutakwenda break fupi na tunakuja hapa na Tamu na Chungu.